Sawa, mimi nikatoka nikaenda, nimefika nyumbani, mwanamke nikashangaa ananiambia mimi naenda nyumbani, akaenda kwa yeye.
Mm. Mke wako. Okay.
Sasa kuangalia pesa nilizokuwa nazo karibia milioni 30 ndani, sina hata hii.
Moja.
Kwenda benki kuangalia akaunti ni nyeupe. Kushangaa akaniambia kwamba wewe si ulikuja kuchukua pesa wewe mwenyewe. Kuangalia sigino yangu na alama ni za kwangu, nilishatoa pesa.
Zinaonekana kama ulienda benki kutoa pesa, lakini hujaenda. Eh.
Pale kuna kumbuka kule kwenye kilingi nilisaini kwa damu.
Sawa.
Ile ilikuwa ni kama fingerprint yangu.
Okay.
Ndio maana unaona hata benki huwa kuna alama za vidole lazima uziweke.
Yeah.
Sasa na wale wakuu pale, asilimia kubwa sana benki, mimi nasema kama Mungu akinibariki nikapata hela siwezi kuipeleka benki.
Mm.
Hapana.
Mhm.
Maana usalama wa kule kwa sema kwamba Mungu anasimamia pale ni asilimia ndogo mno.
Ndio.
Sasa manager wa pale nilimkuta na yeye ni mwenzetu.
Ah, okay.
Sasa kwa kuwa pale kila kitengo unachoweza kwenda kutetea
Mm.
unakuta na kiwanja na chenyewe nikaja nikaleta hati nikakuta nimeshapewa kwamba kiwanja nimeshakiuza, kiko kwenye jina la mtu mwingine, na saini mpaka nilivyoenda polisi.
Mm. Zimebadilishwa. Eh.
Sasa naenda polisi, unamkuta yule mkuu wa kituo pale anakuambia kwamba wewe unafika pale unaambia wewe hujui kazi, wewe hujui sharti tulionalo, unakumbushwa.
Eh.
Unamkuta ni na yeye ni mmoja wa wale. Uende mahakamani unaweza kumkuta yule hakimu ni mmoja wenu, anakuita chemba, wewe unataka kupata mapigo zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Na maana vile vinatengenezwa kwa wanadamu ili wajue kwamba umefilisika.
Sawa.
Basi mimi nikachagua kuja Geita, maana nilikuwa sifahamiki sana. Nikapanda
Walikupa option ya kuchagua kwa kwenda.
mimi nilijichagulia kwenda Geita, nikaelekezwa Jarara, nikaenda mpaka Geita.
Mm.
Pale kuna sehemu panaitwa 14 Kambarage,
Mm.
nikaishi.
Mhm.
Adhabu imetokea 2015.
Mm.
Baada ya kupewa hiyo adhabu nikaanza hiyo 2015,
Sawa.
mwezi nahisi itakuwa ilikuwa mwezi wa nane, mwezi wa nane,
Mm. Ndio.
mwezi wa nane wa tisa, kwa sababu nilikaa mle miezi mitatu.
Sawa.
Sasa pale nilifika kama kichaa, kile watu wakawa wananiona nasema mtu, yani mimi pale mimi najitambua, ninajua niko kwenye adhabu.
Ehe. Ndio. Mm.
Ndio maana watu wengine nawaambia sio kila kichaa amesababishiwa, kuna wengine wanakuwa wako kwenye adhabu zao.
Ndio.
Mimi nakaa jalalani, kulikuwa na kamti pale kwenye jalala la 14 Kambarage, nikawa natulia mle, naingia watu wakileta takataka na okota okota pale, nakula vitu vichafu, lakini kuugua ni ngumu kwa sababu vile vilikuwa vina yale wale ule ulinzi.
Mm. Mm. Sawa.
Ukiwa kule Freemason huwezi ukatafakari neno la Mungu
Huwezi kabisa.
rohoni,
Mm.
huwezi ukasema, ni ngumu.
Mhm. Ndio.
Sasa mwezi wa 10, 11, 12, miezi mitatu, maana yake nimetengana familia. Yaani hapo nimebaki sina chochote,
Ndio.
sina hata mia.
Sawa.
Yaani vitu vyote vimepokonywa, pikipiki nilikuwa nazo mbili, nilikuwa nimeshanunua na gari, vyote vikaisha, vyote vilichukuliwa kwa njia hizi ambazo nimekueleza wanavyotumia njia zao.
Mm. Sawa. Sawa.
Sasa lile kundi la wezi wao wakaendea kwa sasa, kakaangu wakaambia kwamba bro ana matatizo amesafiri. Maana mimi nilitoka kule moja kwa moja.
Ndio.
Nilipotoka nikaja Geita nikakaa na yeye alikuwa anaishi Geita huko mjini.
Sawa.
Sasa mimi nilichukua nguo zangu nikaziweka kwake na vilikuwa vitu vyangu vya silaha zile za kule nikavihifadhi, nikaambia vitunze mpaka pale nitakapomaliza adhabu.
Mm.
Yeye alikuwa anajua.
Ndio.
Sawa.
Sasa nikakaa jalalani hivyo hivyo, mvua ni mimi, jua ni mimi, nalala hapo hapo.
Muda wote. Muda wote uko pale.
Lakini unaweza ukanikuta nimeugua wala nimesikia baridi wala nini.
Mhm. Mm.
Sasa siku moja nimekaa kwenye kile kitu, nimemaliza kula kula mavyakula pale, naona kuna kamti chini ya kale kamti kuna kamba inabembea pale.
Mm. Mm.
Nikafikiria, hivi hii mwaka nitaumaliza kweli? Na nikiamua ni hivi nikijinyonga nikafa nikaachana na hizi shida. Nilianza kujiuliza hivi kweli mambo yote niliyoyatenda kule,
Mm.
mambo yote niliyoyatenda kule hawajayaona?
Mhm.
Sasa ninaishi maisha gani? Na maana kumbe hawakumbuki hata shukrani.
Mm.
Nimejitoa sadaka, nimefanya hivi na mpaka za nyongeza.
Yeah.
Sasa au nikasema au pengine kwa sababu wengine ni ngumu kubadilishiwa sharti, mimi nimebadilishiwa, hiyo ndio nafasi ya upendeleo.
Mm.
Sasa yale ukiwaza kujinyonga yanaona safi tu.
Okay.
Kule kuzimu ukiwaza mabaya ndio wanapenda.
Ndio.
Sasa ghafla nimemaliza kuwaza hilo,
Mm. Mm.
nikasikia roho inanijia ghafla. Kwa nini waze kufa wakati huu ndo wakati sasa wa kutumika?
Ndio.
Wewe unadhani ukiokoka huna maisha mengine mapya? Sasa nikiangalia wale wanaonilinda hawajasikia lolote.
Mhm.
Na kumbuka, ukiliwaza jambo lolote wao wako rohoni.
Unajua.
Maana zile ni spirit.
Mm.
Ni wale malaika wasa ambao wanatembea wanayajua ya rohoni.
Mm.
Sasa nikawaza kuangalia, hawajui, hawajaona lolote wala hawajanifikia lolote wala sijapokea taarifa yoyote kutoka kwa popote pale.
Mm. Okay.
Nikatulia, nikavitokamo. Jumamosi ilikuwa siku ya Jumapili asubuhi niliamka,
Mm. Okay.
nikaambiwa sasa nenda uokoke, nataka unitumikie.
Nani anasema hivyo?
Nasikia roho inaniambia nenda uokoke, ni wakati wa kunitumikia.
Okay. Mm. Sawa.
Nikashangaa maono ninayoyawaza ni tofauti na yale niliyomo.
Mm. Mhm.
Nyanyuka. Sauti ya kwanza ikaniambia nyanyuka.
Mm.
Kanyanyuka. Anza kutembea. Nikitembea na wale wanatembea.
Ndio.
Nikaenda, nikaenda, nikaenda. Hatua ya kwanza, hatua ya pili, nikapita kanisa la kwanza, nikapita la pili.
Mm.
Nilipofika kanisa la tatu ambalo ndio kwa askofu wangu nilipookokea sasa,
Ndio.
ndo nikawa nimeambiwa ingia humo ndani kanisani.
Mhm.
Ninakata kona naingia kwenye mlango wa kanisa. Ile tu nimeingia, nimevaa vibaya, nimeingia tu mle ndani.
Mm.
Ndo yale yakapata ufahamu, nikaona yanaanza kuangalia nje.
Yeah.
Nimepita wapi?
Okay.
Sasa mimi nilipo ndo chanzo cha kuokoka sasa.
Okay, sawa.
Kwa hiyo yale mambo yote ya ushetani yakawa yamekomea pale kuanzia huo muda.
Mhm.
Ndipo nikamwambia askofu, ninaomba nje kuna watu wamo wananisubiri, nataka kufa mimi, nimetumika hivi na hivi. Sasa yeye akaniambia njoo, hufi.
Mm.
Kwa kuwa umetoka huko hufi. Na ninavyojua hakuna aliyeingia kule akatoka.
Ndio.
Ni ngumu. Labda Mungu tu ndiye au amependa kukuokoa. Kwa sababu ukiwaza kuokoka kama si Mungu, ukawaza kwamba nimechoka bora niokoke, huwa wao unakufa kabla.
Mhm. Eh.
Ndio maana wanakuwekea kitu cha kukuharibu au kukuua wewe.
Sawa.
Akaniongoza sala ya toba. Nikamwambia lakini kuna vitu ninavyo.
Mm.
Kuna simu yangu ile, yani katika vitu vyote nilivyokuwa nimebaki navyo ilikuwa ni simu, na yenyewe nilikuwa nimenunua 1,600,000.
Sawa.
Wakaenda kuvileta kwenye kabegi, nikawaelekeza wakavileta.
Mm.
Nilikuwa kuna fimbo.
Ulikuwa nao pale pale jalalani au wapi?
Kwa kaka nilipokuwa nimevitunza ili nitakapomaliza adhabu yangu, maana Yesu alikuwa anajua.
Ah. Eh. Sawa.
Sasa nikatoka, wakavifata wakavileta, wakawasema tuvichome.
Mm. Mm.
Washa kibeti, ile begi aliungui.
Washa hakaungui kale kabegi. Sasa mpaka nilivyosema kwamba kuanzia sasa nimewakana,
Mm.
si mtu wenu tena,
Mm.
nitamtumikia Mungu siku zote za maisha yangu. Vikaungua.
Okay.
Kile kitambaa kikaungua, ile fimbi kaungua, na lile kopo la kivuli changu kiliungua, na nilikuwa na madawa bado mengine sijayatupa, vyote viliungua.
Mm.
Simu nikaibakiza.
Mhm.
Sasa ndio mwanzo wa wokovu. Sasa ilikuwa ni mwezi wa kwanza, tarehe za mwezi wa 12 mwaka mpya, wiki ya kwanza ya mwezi wa kwanza
Mm. Mm. Wiki ya kwanza ya mwezi wa kwanza.
2016.
Mm.
Maana tulikuwa tumeimaliza 15.
Mm.
Ilikuwa ni mwezi wa 12 2015 mwishoni. Tunaanza mwezi wa kwanza 2016.
Ah. Ah.
Hapo ndipo mambo ya huko yakapita.
Mm. Aha.
Baada ya kuachana na mambo ya shetani, Mungu alinipa neema ya kuokoka.
Mm. Ndio.
Ndio hizo tarehe nilizookokea.
Sawa.
Nikaokoka mikononi mwa askofu wangu.
Mm.
Basi wakati huo nimeokoka, baadaye marafiki wale ambao niliwatoa, maana kuna watu kuna niliowapeleka wengine kuna walioadhibiwa, wengine walikufa na wengine bado wanaishi.
Mm. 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 Sawa.
Sasa mke wangu na yeye aliingia kwenye adhabu na mama mkwe.
Kuna vitu naye alikosea.
Ya kwenye majini walianza kuwalaumu kule kwenye video kwamba kama wangenizuia nisiende kule Freemason pengine nisingeliwaacha, na mimi ndio nilikuwa nimepatikana wa nyota.
Mhm.
Kwa hiyo wakasema inabidi wamtumie yeye ili nife.
Mm. Huyo mwanamke.
Bora afe asifaidi mtu mwingine. Yeye agana alilowaambia kule kuliko kumwacha mume wangu aishi na tumetoka mbali na ni wa kwangu, bora afe.
Mm. Sawa.
Sasa mimi baada ya kuokoka, wakati huo mimi sijui kusoma na kuandika.
Mm. Mm.
Nikaajiriwa kwenye mashine moja ya kukoboa mpunga pale Geita ili kujipatia kipato.
Mm. Sawa.
Ile simu niliyokuwa nayo sikuiona thamani yake.
Ndio.
Ila nilimwambia mtu mmoja anipe hela, ile simu alinipa 200,000
Ambao ulinunua 1,600,000.
na 600,000.
Mm.
Maana mimi nitamani toke vitu vyao vyote nisiwe navyo.
Usiwe na hata kimoja. Mhm.
Sasa nikaja nikachukua ile 200,000 nikanunua kitanda kidogo na godoro na nini, nikapanga chumba kizuri ambacho nilikuwa nalipa 15,000.
Sawa.
Nikaanza maisha sasa mapya.
Mhm. Ndio.
Huko nyumbani sikurudiko wala sikufuatilia tena ni nini nilicho kiacha.
Sawa. Eh.
Nilipokaa hapo mwezi wa kwanza huo wa kwanza, nikamwambia mwanamke, hebu njoo tulee watoto, maana nilikuwa tayari nimezania watoto wawili.
Mm. Watoto wawili. Sawa. Kwenye zile wao jamaa kutaka watoto hawakuwahi kudai watoto wako. Eh.
Watoto wangu hawakuwadai, wangeliwadai hata kipindi kile kwenye sadaka mimi ningelihiari kuwatoa.
Sawa.
Maana mimi na mke wangu sikuwahi kumpenda.
Ah, sawa.
Unajua kule wanaangalia wale watu nao wapenda sana.
Sawa.
Sikuwahi kumpenda kabisa, kusema kwamba nilimpenda kama mtu niliye, maana nilivyoanza kumchumbia mimi sikumchumbia kwa akili zangu.
Mm. Mm. Walikuwa ni wao.
Yale majini ya awali ya kwao, baada ya kuniona mimi nina nyota.
Sawa. Mm.
Sasa mimi nikaajiriwa pale mashineni kuwa nafanya kazi ya kupakia mpunga na kushusha na kusaga na kupakia magari yanayokuja pale.
Mm.
Pale nilipewa kazi mwezi wa kwanza nikawa nafanyamo kazi pale mashineni.
Mm.
Sasa mwezi wa kwanza nilivyofanya kazi, siku moja nimelala, tumemaliza kuanika mpunga pale, Nimetulia mapumziko, mimi nikachukua magunia nikajiegesha sehemu, nikaonyeshwa maono
Mm.
kama ndoto. Ila nilikuwa ni kama maono, maana nilikuwa ni mchana nimejiegesha tu nimetulia. Nikaonyesha ninatoka ninashika barabara ya kwenda Katoro mpaka nasema nafika sehemu kuna njia panda.
Mm. Mm.
Ile njia panda sijui, ila nionyesha barabara ya kwenda Katoro na mguu na begi mgongoni, nimebeba na mizigo yangu iko kwenye baskeli.
Ndio.
Nilipofika pale kwenye njia panda nikaambiwa kwamba wewe huduma yako utaifanyia hapa, maana nimekuokoa ili kutumika.
Sawa.
Nikashituka kwenye ndoto, nikatulia. Lakini mimi katika kufanya kazi zangu zote nikajitoa kufanya kazi kwa askofu wangu.
Mm.
Ni alikuwa kipindi hicho ni askofu wa Kagera, ila yuko Geita.
Ndio.
Ndiye babangu ambaye niliokokea mikononi mwake.
Sawa.
Alinipenda sana. Nikawa ni mtu wa kwenda na mimi naacha ule muda naenda kufanya kazi pale kwake, namsaidia mama. Ni mtu ambaye alikuwa ametoka kupendwa na wao nikawa nimewapenda, maana baba alikuwa nikiwa na changamoto anapenda sana kuniona.
Mm.
Kwa maana mimi hata kanisani nilikuwa sijui kusoma na kuandika, lakini nilikuwa ni mtu ambaye najitoa kwenye kazi za kanisa.
Mm.
Siku moja sasa mshirika mwenzetu alifiwa mtoto, tunaenda kumzika, nikamweleza askofu wangu kwamba baba, nimeota ndoto hii iko hivi na hivi, ya kwanza ya pili.
Mm.
Askofu akaniambia, mwanangu, wewe Mungu anataka kukutumia, wewe ni mtu mkubwa.
Mm.
Nikamwambia sasa baba, mimi sijui kusoma na kuandika na sijui maana ya Biblia ni nini.
Mm.
Sasa mimi hapa na kwanza mimi sijui nilichookokea, niliokoka kufanya nini.
Mhm.
Akaniambia tupange siku tufunge maombi tumuulize Mungu uwe kwenye maagano.
Mm. Mhm.
Nikamwambia sawa baba, mimi nakuelewa. Sasa siku ya Ijumaa siku moja alikuwepo, bahati nzuri tukashinda wote kwenye maombi, nikaomba, tukaomba.
Yeah.
Tulivyomaliza kuomba mimi nikaenda nyumbani. Sasa nikaa najifunza kuomba. Ila mimi nikaa na lengo la kumwambia Mungu, sasa nimeokoka.
Mm.
Ninapoona nimeokoka kufanya kuimba sijui, kuhubiri sijui, nitakuwa mgeni wa nani?
Yeah.
Nikawa bado mzima vizuri.
Mm.
Sasa mwezi wa pili
Ndio.
siku moja nikawa na mke wangu alikuja huo huo mwezi.
Sawa.
Sasa nimetoka naenda pale Nyankumbu, nikakutana na mtu mmoja anauza mkaa
Mm.
kwenye gunia. Nikamwambia naomba niuzie mkaa, tukapiga bei, tukaenda nyumbani. Lakini nikamuuliza wewe ni wa wapi? Akasema mimi ni wa Mpomvu. Nikamwambia unasali? Sasa mimi sisali, makanisa ya kule kwetu hayaeleweki.
Mm.
Nikasema hemu unaweza kunipeleka nikapaona?
Mm.
Tukaenda wote. Kumbe ndio naenda kule ambako sasa maono yalinionyesha.
Mm. Sawa sawa.
Nikanibeba kwenye baskeli kutoka pale kwenda njia panda ya Nyarugusu.
Mm.
Na yeye nyumba yake iko karibu na njia panda. Nikafika kwake tukaongea kama vile nimekuwa kama ndugu, nikapapenda kweli.
Mm.
Nikamwambia sasa mimi nahitaji niwe nawaombea muokoke. Akasema sasa sisi tukiokoka tutakuwa tunakuja wapi?
Mhm.
Akasema hapana, makanisa haya haya yanaweza. Akasema labda wewe uje utuhubiri.
Mm.
Nikasema sasa mimi sijui kuhubiri, sasa nafanya nini?
Mhm.
Sasa nikatoka nikarudi nyumbani nikamweleza askofu. Askofu akanipa Biblia ile ya agano ndogo lakini zile kubwa.
Ehe.
Aliponipa
Mm.
akaniambia mwanangu anza kutumia Biblia. Sasa mimi nikajikuta nikamwambia siku moja tena, siku nyingi nimeenda kufanya kazi pale mashineni. Nilitokea kujisikia kwamba Ijumatano niwe kwenye maombi, Ijumaa na Jumapili.
Ndio.
Nikamwambia mkurugenzi pale kwamba mimi naomba nipunguze siku za kufanya kazi.
Mm.
Leo nafanya kazi ya Ijumatatu, Jumanne, ila Jumatano sitakuwepo na Ijumaa Alhamisi nitafanya, ila Ijumaa sitakuwepo, Jumamosi nitakuwepo, Jumapili.
Mm.
Akasema hii nafasi wewe umeipewa kwa neema, bado naichezea. Nikamwambia Mungu kama amependa. Sasa askofu akanishauri kwamba ingia kwenye maagano na Mungu umuulize, maana niliwiwa kuendelea kumuuliza.
Sawa.
Sasa mke wangu alipokuja akaja na madawa sasa mengi kutoka kwao.
Okay. Mm.
Kaanza kuwa kama mganga sasa. Siku moja unashangaa naongea na watu na nini.
Mhm. Mm.
Sasa nikaenda kumweleza askofu, akasema angalia sana, lakini wewe nimeonyeshwa viwango vyako sio vya kawaida.
Mm.
Nikamwambia baba, vya kawaida kivipi? Wewe ni mtu wa thamani sana. Mungu amekuokoa kwa muda, kwa kazi yake.
Mm.
Nikasahau maisha ya upagani, nikazoea maisha ya wokovu. Sasa nikaingia kwenye agano siku moja kwenye maombi, nikamwambia Mungu, mimi nitakuwa nafanya kazi Jumatatu, Jumanne, Alhamisi na Jumamosi.
Mm.
Siku nyingine tatu nitakuwa nakutumikia wewe, hata kama ningepata pesa za haja.
Mm.
Sasa kwa upande wa kuokoka nikawa kweli hela, kipato ni kigumu, ila amani inanitosha.
Mm.
Lakini kule kwa shetani nilikuwa ninapata fedha, shida nilikuwa nakosa amani, na maisha yetu yalikuwa magumu sana.
Mm.
Hakunaga amani kule. Utaishi, unaweza kuona unaishi na magari lakini huna amani yoyote.
Yeah. Mhm.
Yaani hiyo ndio shida, wanakutia huzuni. Basi mimi mkurugenzi akataka kunifukuza, manager wa pale, lakini mkurugenzi mwenyewe kumbe akawa ni mzee wa kanisa la AIC.
Mm.
Alivyopata taarifa zangu akawaambia huyo mtu mpe kazi, hata kama angesema kwa ajili ya kazi ya Mungu mpeni kazi.
Mm.
Maana siku moja nilisimama pale kanisani, pale kazini, kuna mtu alikuja mvuta bangi.
Mm.
Akasema njoo, akaja akanipiga magoti, naomba niombee. Sasa watu pale wakawa wanijui kama mimi nimeokoka tu, wakasema we ni mchungaji, niombee.
Mm.
Niombee niachane na bangi, na nimeambiwa sitoki hapa bila kuniombea. Sasa watu wakastaajabu sana.
Mm.
Nikamuongoza sala ya toba. Sasa sijui mimi mwenyewe nikaa ninaomba tu nisiyoyajua.
Aha.
Basi nikaa najipanga siku ya Jumatano, naamka asubuhi naenda kutembelea marafiki watu ambao nimeanza kujuana nao pale nyumbani, nikawa nawahubiri, nawaambia watu.
Mm.
Sasa mke wangu akawa mwiba kwangu.
Mm.
Alivyokuja, alikuja ndani ya huo mwezi akapokea mimba.
Mm.
Sasa mwezi wa pili, mwezi wa tatu nikaenda kubatizwa.
Mhm.
Nilibatizwa.
Sawa.
Nilipoenda kubatizwa, askofu sasa akaniambia nyinyi ni kufunga ndoa.
Mm.
Askofu mwenyewe akasema mimi ni kusimamia mwanangu mkamilishe ndoa.
Ndio.
Mke wangu akasema mimi siwezi kukamilisha ndoa na huyu, maana sio mume wangu. Nipo tu kwa muda nasubiri kwenda kujenga majengo yangu Mwanza. Siwezi kuishi na mtu maskini anaacha hela anafuata hayo.
Mhm.
Niambia askofu, basi kama yeye anakata, Mungu atanipa wa kwangu.
Mm.
Kwa hiyo tukaishi maisha hayo ndani. Sasa ikawa inashindikana, hawezi kupika, mimi napika, ananiendesha, basi mimi natii, kwa sababu tayari ile hofu ya Mungu ilikuwa imeshaniingia.
Mm. Ndio.
Sasa wiki ile iliyofuata ya yule aliyenipeleka kwenye mkaa, nikaenda kule kwake, nikamtaarifu, nikapiga simu, nikamweleza leo kesho nitakuja. Nikakuta wamekusanyika watu watano.
Mm.
Nikawafundisha, sijui Biblia lakini nawaeleza neno la Mungu, siwezi kulisoma.
Yeah.
Naambia inasema vumilieni hivi na hivi, machangamoto mnapita, lakini jipeni moyo. Sasa baadaye nikaondoka. Wiki ilivyofuata tena nikaja nikakuta wameongezeka, wamekuwa zaidi ya 10. Nashangaa wamekuwa 20. Sasa mimi kilichokuja kunipata chepesi, askofu alituambia tuandae mkutano
Mm. Mm.
wa wainjilisti kwamba kuna mwinjilisti atakuja.
Sawa.
Lakini mimi akanisisitiza kwamba ujitafute nguo za kuvaa nzuri utakuwepo.
Mm.
Sikujua yeye maagano yake na Mungu yalikuwa ni yapi, maana nilikuja kujua baadaye.
Sawa.
Sasa na kipindi hicho mimi ndio nikawa nimepangwa nitahubiri, ila sijui.
Sawa.
Alivyoandaa mkutano yeye kama yeye, tukauandaa wainjilisti, tukafanya, tukajipanga, tukachanga vitu, mkutano kaandaliwa.
Mm. Mhm.
Sasa ulivyoandaliwa, mimi nikashangaa siku hiyo ya Jumapili ndio nawekwa kuwa mhubiri nje.
Sawa.
Sijawahi kuhubiri kanisani wala nini.
Mm.
Nikahubiri, nikapanda na somo mara ya kwanza, sijui hata Biblia.
Lakini niliambiwa waambie wafunue kitabu cha Luka.
Mm.
Nikawaambia wakafunua sura, wakafunua mstari, wakasoma.
Eh.
Waliposoma nikalifafanua, watu wakapokea wokovu, wakaokoka. Ikawa maajabu sana sana, wakastaajabu.
Mm.
Askofu akasema, mimi namshukuru Mungu kwa maana ndio amenipa ahadi ya kwamba wewe ni mtumishi wake.
Okay.
Nikamwambia mimi mzee, sasa sijui kuhubiri, si ndio umehubiri, sijui Biblia, sijasoma.
Mm.
Bwana atakutia nguvu. Sasa kule nilivyoenda wiki tatu, watu wakawa wanakusanyika kwenye ule mji.
Mm.
Askofu akanipa makapeti, wakawa kama watu karibia 50.
Sawa.
Sasa tunaelekea mwezi wa tatu humo, mwezi wa tatu katikati nilivyomaliza kubatizwa.
Mm.
Maana watu wakawa ni wengi. Nilienda mara 4, ila watu walikuwa ni wengi, walipokea uitikio.
Ndio.
Sasa nikawa mimi karibu mbele za Mungu sana, naomba sasa, sijui lolote.
Sawa. Mm.
Sasa siku moja nikamwambia askofu, watu wamekuwa wengi, mpeleke sasa mtu wa kuwachunga, wamekataa kusali kwingine.
Ndio.
Haya. Sasa wakatuma mwinjilisti mmoja alikuwepo, ni rafiki yangu, tukaenda wote na Poromondo, akawahubiri, akasema mimi nitakuja, alikuwa ni Mkuria. Wakamwambia sisi hatumkutaki, tunataka aliyetuhubiri sisi.
Okay.
Haya. Sasa kikao kule kwa askofu kikakaa, wa mtume sasa nani?
Mm.
Jonas anajua kuhubiri? Hamna. Anajua lolote? Hamna. Sasa tunamtumaje? Hii. Sasa askofu akasema nani ni mtume? Ukigusa mzee akasema kama sina wito.
Mm.
Huyu sina wito. Akaniambia mwanangu, kesho Jumatatu njoo, sisafiri, nitakuwepo.
Mm.
Tukaenda, akanichapia kibali, akakiidhinisha, akanipa barua zote kama mchungaji wa Mpomvu.
Mm.
Akaniambia peleka barua kwa viongozi ili mkodi eneo muweke huduma.
Ndio.
Na tukafika pale tukaweka huduma. Mwezi huo wa tatu mwishoni tukakodi kiwanja miezi miwili, tukasimika makapeti, wakanipa askofu.
Sawa. Mm.
Nikaenda. Sasa mimi nikawa nakuja kuwahudumia, lakini wakati huo sijanua Biblia bado na ile ndogo.
Sawa.
Sasa nikawa ni mtu wa kuomba kweli, watu wakapokea mwitikio wangu, mwitikio wangu, mwitikio wangu. Hatimaye alikuwepo mwangalizi akaenda kunisimika rasmi, wakaweka mkutano wa siku 3, wakanitangaza pale.
Mm.
Sasa mimi mwezi wa tatu huo tumemaliza watatu, tunaingia wanne sasa mwanzoni.
Mm.
Askofu akaniambia, nikamwambia mimi sasa nataka kuhama.
Mm.
Nitahamaje? Kumwambia mwanamke mimi sitoki mjini. Haya, haina shida. Nimekaa hapo mimi nikaonyesha tena ile ndoto nahama.
Mm.
Sasa siku moja nimeonyesha kama leo Jumatano, yule baba akasema mimi nimekuja kukuchukua. Akaja na baskeli.
Mm.
Akabeba begi langu kwenye baskeli na vitu baadhi.
Mm.
Tukaenda, mimi nikatembea na mguu. Sasa na ile neno la kwanza nilivyoota natembea. Nilitembea na mguu kutoka Geita kwenda njia panda Nyarugusu na mguu.
Ndio.
Mapema mno nitembea. Nikafika pale, nikakaa kanisani, nikapanga.
Mm.
Kuna kanyumba nilikuwa nalipa 3,000 kwa mwezi.
Mm.
Nikapokea kale kanyumba kale, nikaishipo pale, nikaanza huduma pale, huduma pale, huduma pale. Mke wangu yuko mjini.
Mhm.
Mwezi wa tatu wa nne, askofu akaniambia umepata neema ya kwenda kusoma chuo.
Ndio.
Sasa nikamwambia mzee, nitaendaje kusoma michuo? Najua lolote. Yeye akawa ananisita, Bwana atakutia nguvu, maana hii ni neema, mdhamini wako umepata mishonari mkuu amependa kukusomesha.
Mm.
Yupo. Nikasema nitaendaje? Askofu mwenyewe akaniambia mimi nitakupa nauli ya kwenda, nitakuwa naangalia na kurudi, familia wataishije?
Mm.
Baadaye yule mama kodi ya nyumba ilivyoisha pale mjini,
Yule mke wako
akaja Mpomvu.
kwa alikufuata.
Sasa mimi mwezi wa 5
Mm.
na wa 4 huo mwishoni tarehe 22 wa 4 nilielekea chuo sasa Kigoma Lake Christian College, lakini sijui kusoma wala kuandika.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Nikaenda pale nikapokelewa, nikakuta tumeshalipiwa kila kitu malipo.
Ndio. Mm.
Nikaingia kwenye nani bweni ya kulala. Nikamwambia Mungu, sijui lolote, unifundishe wewe. Sasa pale chuoni wakaniambia unajua kusoma? Sasa mimi nikachukua madaftari
Mm.
nikakaa kwenye benchi ya mbele, tukaanza vipindi kusoma, lakini siwezi kuandika.
Mm.
Baadaye kuna mtu alikuwa anakuja ananikopia kwenye daftari yake, ananiwekea kwangu, ananiandikia yeye.
Mm.
Sasa namshukuru Mungu, kipindi muhula wa kwanza ambao tunakaa mwezi mmoja na nusu,
Mm.
tulianza na masomo darasa la awali, vitabu vya Agano Jipya vyote,
Mm. Mm.
mtihani wake haukunishinda, niliofaulu vyote.
Yote. Ulikuwa unaandika vipi?
Sikuandika.
Ilikuwaje?
Mimi nilikuwa natunza kwenye ubongo na hisi.
Inamaanisha kwenye siku ya mtihani hakuna kuandika.
Kwenye mtihani nilikuwa naletewa mwalimu ananisomea, ananiambia kwamba kuna mitihani ya kujaza, kuna ya ndio na hapana, kuna maelezo.
Mm. Kwa alikuwa anajibu unachokiongea wewe, anaandika unachokiongea. Sawa.
Na maana kwamba akinisomea hii ya ni ndio hivi na hivi hivi na hivi, namwambia andika ndio au hapana.
Mm. Sawa.
Sasa nikajikuta mitihani ya muhula wa kwanza nimeimaliza.
Mm.
Muhula wa kwanza nikarudi mwezi wa 5, ambapo nataka tukae mwezi wa 6 tena mwishoni.
Mm.
Tunarudi wa 8.
Sawa.
Maana tunakaa miezi miwili nyumbani, tunarudi tukaa mwezi mmoja na nusu.
Ah. Mm.
Basi tukaendelea, karudi nyumbani muhula wa 8, mwezi wa 8 nikaelekea
Mm.
kule. Sasa wakati niko pale nimerudi likizo, kanisa nilikuta linaendelea kiasi.
Mm.
Nikaingia kwenye maombi, nikawa naombea watu. Sasa mtu mmoja, kulikuwepo na waganga, mganga maarufu ule mtaa ambaye alikuwa ameogopeka sana.
Mm.
Sasa kuna mama alikuwa ametishiwa, akaona okokee kwangu, alikuwa amenunua kiwanja karibu na yule mganga, akamwambia usipokinipa na wewe utakiheshimu utakufa.
Mm.
Sasa kaona akinipe mimi kwamba sasa kuliko kukodi, weka kanisa hapo, kama utapata hela mtanirudishia, lakini kwa wakati wenu.
Sawa. Mm.
Kama na yeye alikuwa ameacha na mume wake ameenda Dar es Salaam, lakini sasa baada ya maombi mume wake alimpigia, amemaliza miaka 5 ameachana, lakini akampigia akataka kumrudisha, akamtumia nauli ya rende, ndo akanipa kile kiwanja.
Ah.
Sasa mimi wakati nahama kwenye kile kiwanja, washirika wote wakakimbia, wakasema sisi tuhamie kwa mganga huyu alivyotishiwa hapa si hatuwezi.
Mm.
Mimi nikasema nahama. Nilihama na washirika 5 katika washirika 60.
Shika watano. Mm.
Nilihama na washirika 5 tu.
Sawa.
Basi tukaenda pale tukasimika jengo, nikaondoka kuelekea mwezi wa 8, hatimaye kwa umefika, nikaelekea Ngara, nikaelekea Kigoma kwenda kusoma muhula wa pili.
Mm. Mm. Okay.
Nilipoenda muhula wa pili, ilikuwa ni siku ya Ijumamosi.
Ndio.
Huwa tunatoka mapema darasani, hatuna kipindi cha pili cha saa 10 na kipindi cha asubuhi mpaka saa 8 saa 7.
Mm.
Tukimaliza hapo, huwa Jumamosi hatuna kipindi cha jioni.
Sawa.
Lakini siku nyingine tuna kipindi cha kuanzia asubuhi hadi saa 4, saa 4, saa 6, saa 7, saa 7 tunapumzika, saa 8 tunaingia hadi saa 10.
Sawa.
Sasa ni marafiki zangu nikaambia kuna nguo zangu hapa nazo tuende kwa fundi tukazipeleka kwenda kuzipeleka kwa fundi wazishone, zishone vizuri.
Mm. Mm.
Kutoka pale chuoni tukaelekea mjini. Sasa kuna soko lilikuwepo karibu na chuo chetu kule, Kuvuka lami kuteremka.
Sawa.
Nikaenda, nilivyoenda tukashona vizuri nguo nikarudi. Sasa tumerudi, tuko tunafika, tunataka tumesubiri magari yapite tuvuke chuoni.
Ndio.
Wenzangu wakavuka. Sasa mimi nimevuka hatua ya kwanza, ya pili nimefika katikati ya barabara, huu mguu ukakamatwa kama kitu kimeushika.